Ndio, naam, mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale unapoendelea kutufuatilia, leo ni siku nyingine tena, siku ya majonzi, siku ya tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka 2021. Kumbukwe tu siku ya hapo jana majira ya usiku, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, ambapo ametangaza kifo cha rais wetu mpendwa, Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa siku ya hii leo watu ama Watanzania wote wa Afrika hata duniani kote wana majonzi, masikitiko makubwa, kifo cha kushitukiza, kifo ambacho hata mimi mwenyewe siamini. Lakini nipo naye mwanasheria ambaye anafahamika kwa jina la Victor Lugua kutoka Lugua and Company Advocates. Lakini ninaye hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu, pengine yeye baada ya kusikia taarifa hizi alizipokeaje, lakini pia kupata kufahamu yeye anamfahamu vipi Dr. John Pombe Magufuli, anamzungumziaje, alikuwa ni rais wa aina gani kwa Watanzania kwa ujumla. Karibu sana mwanasheria.
Asante, asante, asante.
Kwanza pole na msiba.
Asante.
Ndio. Pengine labda kwa faida ya mpenzi mtazamaji, tungependa kufahamu kwanza kwako wewe, baada ya kusikia taarifa hizi ulizipokeaje?
Ndugu mtangazaji, ninaweza kwa kuanza kusema kwamba habari ya kifo cha rais ni habari kubwa na nzito mno. Kwa hiyo nilipokea kwa majonzi makubwa kwa namna nilivyomfahamu. Yeye ni baba wa taifa, lakini ni rais wa nchi, lakini ametoa inspirational issues nyingi sana kwa Watanzania wengi, sio mimi tu, lakini ndio maana ninaweza kukuambia kwamba nilipokea kwa majonzi mazito, na ikumbukwe kwamba jana nilikuwa safarini kule Bagamoyo, lakini karudi usiku, na nilipopata hizi taarifa zilinifanya nikakosa usingizi kabisa, kwa sababu ya kuona taifa limepoteza mtu mahiri kabisa, lakini tumepoteza baba ambaye tulifikiri kwamba angetufikisha kwenye hatima fulani kama nchi, lakini kama Watanzania pia.
Ndio, pengine labda tungependa kufahamu unamzungumziaje Dr. John Pombe Magufuli, labda alikuwa ni mtu wa aina gani kwa jinsi unavyomfahamu?
Kwa kweli labda ningesema kwamba unapozungumzia Rais John Pombe Magufuli, alijipambanua kwa namna nyingi kidogo, na kwa mimi binafsi nilivyomjua ni kwamba nilimuona kuwa ni rais shupavu, lakini ni jasiri pia, lakini mtu ambaye aliamini aliweka imani kwenye kitu anachokiamini zaidi, kuona kwamba kinatimia. Na haya yamejionyesha kwenye mambo mengi sana, kwamba kitu akikianzisha anatamani kuona kimefikia malengo yake na kimefikia mwisho mzuri. Kwa hiyo Rais Magufuli nimemfahamu kama baba wa taifa, lakini sio tu kama baba wa taifa, lakini kiongozi ambaye ametupitisha kwenye mlolongo mzuri sana, kwanza wa utawala, lakini pia kutuonyesha kwamba mambo mengine magumu lakini yalihitaji ujasiri, na ametufundisha hiyo juu ya uongozi pia na mambo mengine.
Ndio, kwako wewe ama wewe kama mwanasheria, labda tungependa kufahamu nini haswa ambacho yani kinakufanya mkumbuke Magufuli, kinakufanya ni nini hasa utakachomkumbuka Magufuli?
Yako mambo mengi sana ambayo kwa kweli yatanifanya nikumbuke sana kwa muda mrefu na hiyo picha isitoke kwa urahisi. Labda tukisema tu yako mambo ambayo kwa mfano Stiegler's Gorge, tunazungumzia juu ya swala la umeme ambalo lilikuwa ni tatizo sana kwa nchi kwa muda mrefu. Wamejaribu viongozi waliopita, hatukatai Kwa kutengeneza miundo mbinu, lakini unapozungumzia Stiegler's Gorge manake unazungumzia sasa kwenda kutatua tatizo hili la umeme, inawezekana nje ya nchi na ndani ya nchi pia. Kwa hiyo si tu kwa sababu ya umeme tu wenyewe kama wenyewe, lakini pia kwa namna ya kuingiza kipato kwa nchi na mambo mengi mengi. Lakini pia tunazungumzia standard gauge, reli ya mwendo kasi ya umeme ambayo tunaziona tu kwenye nchi za wenzetu, matreni ya umeme yakipita, lakini sisi kwetu ndo tunaona iko kwenye hatua fulani nzuri. Kwa hiyo tutamkumbuka pale ambapo tutakuwa tukiona reli, tukiona treni zikipita, basi tutamkumbuka kwa umahiri mkubwa kabisa. Lakini yako mambo mengi sana ambayo ni ya kumkumbuka, miundo mbinu mbalimbali, tukisema barabara nyingi hata kwa namna ya jiji la Dar es Salaam, lakini na majiji mengine pia tumeona namna ambavyo miundo mbinu imerekebishwa. Lakini ukiangalia ile swala la kuifanya Dodoma pia kuwa mji mkuu na kweli kuona kwamba serikali inahamia kule, tunaona na lenyewe ni jambo la kukumbukwa sana. Manake kulikuwa na vikao huko nyuma, tunaamini na waliweka kwenye mikakati, lakini kwenye utawala wake limefanikiwa na lenyewe tunaona ni jambo jema kabisa. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo tutamkumbuka Rais Dr. John Pombe Magufuli. Labda niendelee kwa kusema kwamba tunaposema mambo mengi tunasema mambo ya kiutawala, lakini tunasema mambo mbalimbali, kwa mfano ya kuangalia nchi na kwendaje pia na kusimamia na kuhakikisha mambo yanakwenda. Lakini yeye aliweza kuifanya pia, aliweza kufanya utawala wake na wale walio chini yake wafanye kazi kwa bidii kuifikisha nchi katika mtazamo tunaouona leo. Kwa hiyo hayo yeye atakumbukwa, yeye binafsi, lakini yeye kama rais, lakini tunasema kwamba nchi pia imefika kwenye uchumi wa kati, kitu ambacho ni muhimu sana kwa nchi kama Tanzania ambayo ilikuwa huko chini, lakini sasa kimataifa inapaa kidogo kwenye ulimwengu wa uchumi, na hili na lenyewe tutamkumbuka yeye kwa namna zote kabisa kabisa kabisa.
Ndio, ukitazama kwa namna jinsi ambavyo alipokea nchi kutoka mikononi mwa Jakaya Mrisho Kikwete, labda kwako wewe tangu ameipokea nchi mwaka 2015, labda imekuwa ni nchi aina gani? Imekuwa ni nchi yenye picha aina gani hata kwa mataifa mengine?
Tanzania ni kwa sasa ni nchi bora. Kila rais anapokuja anakuja na mikakati na anafikisha nchi sehemu. Kwa hiyo wakati wa Mkapa kuna sehemu nchi ilifika, hatukatai. Wakati wa Kikwete kuna sehemu nchi ilifika, maendeleo makubwa. Lakini kwa upande wa sasa tunaposema toka ameipokea toka kwa Rais Kikwete, tunaona kwamba nchi imekuwa bora zaidi, miundo mbinu imekuwa bora zaidi, lakini hata sura ya nchi ya Tanzania sasa kimataifa wanaiangalia tofauti. Kwa hiyo ni nchi ambayo ukiangalia kwenye mambo mengi pia kama nilivyoeleza awali, lakini sitataka kurudia, ila tu niseme kwa mfano tuna ishu ya madini. Ishu ya madini, usimamizi wake hapo awali na sasa kidogo umekuwa bora zaidi, kiasi cha kwamba masuala ya madini pia yamekuwa tija kubwa kwa wananchi, na hivyo ndivyo ninavyoweza kueleza zaidi juu ya namna ambavyo ameipokea nchi toka mikononi mwa Kikwete.
Ndio, rais mpendwa, rais ambaye alikuwa anapendwa na watu, rais ambaye alikuwa anawapenda sana Watanzania, rais ambaye alijitoa kwa moyo wote kuwasaidia Watanzania wa hali zote. Labda yani anatuacha kwa wakati huu, labda unadhani nchi inabaki katika hali gani?
Kwanza kabisa wakati huu wa majonzi, ninajua kila mtu yuko kwenye majonzi. Kwa hiyo tunaachwa kwanza kabisa tukiwa na majonzi makubwa kwa yeye kuondoka binafsi. Lakini pia tunajua nchi ilikuwa na mipango mingi sana ambayo tunaamini kabisa kwa uwepo wake tungefika mbali sana. Lakini labda niseme kwa uchache tu kwamba tuna masuala kama vile masuala ambayo yalianza lakini yanaendelea. Kwa mfano tunasema Stiegler's Gorge ni mradi mkubwa na uliogharimu pesa nyingi, lakini uliogharimu vikao na watu kufikiri kwa makubwa ndani ya nchi na wataalamu toka nje ya nchi. Kwa hiyo mradi ule kwa kutokamilika mpaka sasa na yeye anafariki, ni kama vile tunaona kuna maeneo fulani ambapo kama nchi ya Tanzania inaachwa kwenye kiza fulani ambacho kitategemea sasa uongozi unaokuja. Lakini kwa yeye anatuacha tukiwa na miradi ambayo haijakamilika bado. Ndo kama hivyo Stiegler's Gorge haijakamilika, lakini anatuacha kwenye mradi wa Standard Gauge haujakamilika. Lakini kuna miundo mbinu kama barabara kwa watu wa Dar es Salaam tutasema njia kwa mfano ya Mbagala, ile toka stesheni kwenda toka Kariakoo kwenda mpaka Mbagala ambayo ni mwendo kasi mabasi, tunaona umeanza vizuri lakini anafariki ukiwa haujatimia. Lakini ni miundo mbinu na barabara sehemu nyingi, kuna hata mikoani, ukienda Mwanza, ukienda hata Dodoma penyewe, lakini ukienda Mbeya, ukienda kila kona. Rais alijipambanua sana kwenye miundo mbinu pia, lakini iko ambayo imekamilika na iko ambayo haijakamilika. Lakini pia kwenye muundo tu wa utawala pia kuna mambo mengine yalihitaji sana usimamizi wake, lakini sasa kwa sababu amefariki ni kama vile tunaachwa kwenye kiza fulani, lakini tunamuomba Mungu pia kwamba utawala utakaokuja pengine labda tutafika sehemu. Ninaweza kusema hilo ndugu mtangazaji.
Ndio, umezungumza kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo bado inaendelea, it means kwamba haijakamilika, lakini pia kuna taarifa ambazo mimi siwezi nikaziweka wazi sana, siwezi nikazizungumzia sana kwa sababu sijajua sheria inasema nini, lakini ni kwamba makamu Samia Hassan Suluhu ambaye anaweza kurithi mikoba hiyo, kwamba anaweza kuendeleza jahazi pale ambapo mheshimiwa ameishia. Labda unadhani kama endapo Samia Suluhu atapewa mamlaka ya kuendeleza nchi mpaka mwaka 2025 ambapo tutasubiri uchaguzi mkuu, anaweza kufanya vile ambavyo Watanzania wengi tulitegemea, ama atafanikiwa kwa aina ipi kuendeleza kile ambacho amekiacha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na kinaendelea?
Ndugu mtangazaji, ningeweza kusema kwa mapana kidogo. Labda nianze kwa kusema Mama Samia Suluhu Hassan nimemfahamu kidogo kama mama mchapakazi, na ndiyo maana iliwezekana pia yeye kufanya kazi na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kipindi chake chote cha awamu ya kwanza ya miaka 5 na awamu ya pili kwa kipindi hiki mpaka anafariki, umauti unamkuta. Lakini kwa kusimamia tumeona akipita sehemu mbalimbali na kusimamia miradi, lakini pia ninaamini kabisa katika kila kilichokuwa kikifanywa pengine alihusika moja kwa moja. Kwa hiyo ni kwamba anafahamu hii miradi, lakini anafahamu nchi imefika wapi katika utekelezaji. Kwa hiyo ninafikiri kama yeye ataingia kushika kiti cha urais, ninaamini kabisa kwamba ana uwezo wa kuyabeba maono haya ambayo yamefika hapa yalipofika, kuyapeleka mpaka yatimie. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu unajua ukishajua Ukishajua wapi mnaenda, kujua dira, lakini kujua sera, kujua mambo mbalimbali ya kiutawala na uongozi, lakini kujua tu mmetoka wapi na mnaenda wapi. Na alikuwa mmojawapo wa mtumishi katika ofisi ya rais kama msaidizi wa rais. Basi mimi nafikiri yeye ni mtu sahihi na kwamba ana uwezo mkubwa kwa namna alivyojipambanua pia kuongozana na Magufuli, lakini sasa ana uwezo wa kusimamia na kufikisha hapo tunapofikiri hiyo miradi ifike.
Ndio, kwa upande wako kama mwanasheria, labda nini hasa cha kujivunia ambacho amewafanyia kama wanasheria Magufuli?
Tuna mengi ya kujivunia sana. Unaweza usielewe kwa haraka, lakini sisi wanasheria tuna mambo mengi kama nilivyosema, lakini labda nitasema machache tu. La kwanza kabisa ni kwamba tangu ameingia madarakani tunaona ile kasi ya uendeshwaji wa kesi mahakamani imekuwa kubwa sana, na ule ucheleweshwaji wa mambo mbalimbali. Inawezekana kwa sababu pia ya teknolojia, lakini katika utawala wake wa msimu wa kwanza miaka 5 na sasa hiki kipindi cha miezi michache ambacho cha awamu ya pili, tumeona kasi ikiwa kubwa sana, lakini utendaji wa mahakama umekuwa mkubwa, lakini pia hata wanasheria na sisi tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo unaona ni yale ambayo yanaweza kuleta tija kwa wanasheria pia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kama wanasheria tunayo mengi. Na la pili naweza kusema juzi juzi alijitokeza rais kuzungumzia kwamba sisi ni Watanzania na lugha yetu ni Kiswahili. Kwa hiyo kesi ziendeshwe lakini na maamuzi yatolewe kwa Kiswahili. Ilikuwa ngumu sana kuelewa kwanza kwa namna ya lugha yenyewe ilivyo na namna ambavyo sasa tutakwenda kupata maamuzi kwa Kiswahili, lakini ukiliangalia kwa undani ni faida kwa Watanzania wenyewe, lakini faida kwa wanasheria wenyewe, kwa sababu sasa tunaenda kupata maamuzi, lakini kesi zitasikilizwa kwa lugha ya Kiswahili, na hili alilitangaza peupe na kwamba nafikiri liko kwenye mchakato, litakamilika sio siku nyingi. Kwa hiyo hii ni faida kubwa ambayo sisi kama wanasheria tunajivunia pia. Lakini sio hilo tu, tunajivunia pia kwa sababu wakati wa utawala wake ndipo ambapo mahakama nyingi za Tanzania zimeboreshwa. Hatusemi kwamba zilikuwa sio bora, lakini tunasema zimeboreshwa zaidi kwa namna ya majengo na kwa namna ya muonekano wa mahakama zenyewe, kuanzia mahakama ya mwanzo, kuanzia mahakama labda za wilaya, hakimu mkazi na kuja kwenye mahakama kuu. Sehemu nyingi katika nchi yetu zimeboreshwa sana, na wakati mwingine wamezitoa kwenye, wametengeneza nini tuseme, wametuonyesha video za mahakama mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano mahakama ya wilaya ya Bagamoyo, lakini nenda mahakama ya wilaya ya Ilala, nenda mahakama kuu ya Kigoma na maeneo mengi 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 sana. Mahakama za mwanzo na zenyewe zimeboreshwa, zina muonekano mzuri kiasi kwamba hata sisi wanasheria ukikaa mahakamani sasa unaona hadhi ile, hadhi ya kuwa mwanasheria mahakamani na kuwepo pia. Lakini pia hata wananchi wenyewe wanapokwenda mahakamani wanakuwa na imani zaidi na mahakama, kwa sababu wanaona ni maeneo ambayo ni rafiki kwa ajili ya utoaji wa haki.
Ndio, naam, hayo ni mambo mbalimbali ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wakati ama kipindi cha wakati ni rais. Lakini kabla hatujafunga mazungumzo moja kwa moja, ningependa kufahamu licha ya kwamba wewe ni mwanasheria na sio mwanasiasa, Labda kwa sababu na wewe una haki ya kupiga kura kutokana na jinsi ambavyo ameiongoza nchi, alivyokuwa mbunge hadi akawa waziri, hadi anakuwa rais, pengine labda tungependa utuelezee kwa upande wako, amefanikiwa kwa kiasi gani hasa kwenye masuala ya kisiasa kwa Magufuli?
Amefanikiwa sana, hatuwezi kusema kidogo kwa sababu yako mambo mengi ambayo ukiangalia kwanza kwa chama cha CCM, lakini na uendeshaji mzima wa masuala ya kisiasa katika nchi tunaona mafanikio makubwa sana, naona. Na pia ukitaka kuona nchi ambayo rais kafanikiwa, tunaangalia amani ya nchi. Kuona Tanzania mpaka leo kuna amani, watu wake wanafurahi, wanaishi bila mashaka, basi ujue ni mafanikio ya rais aliyepo. Manake rais anakuwa kama baba. Kwa hiyo unaposema masuala ya kisiasa, mimi naweza kusema masuala ya kisiasa yanabebwa na amani tulionayo pia. Naona na ukitaka kusema sana masuala ya kisiasa zaidi, manake tuchambue chama kimoja kimoja kinaonaje uongozi wa Rais John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake. Lakini labda nitasema tu kidogo kwenye swala la CCM, labda kwa sababu nimefahamu kidogo CCM na labda kwa sababu nimekuwa nikipenda sera zao pia, na hivi kwamba amefanikiwa kuiweka CCM pamoja na kuona kwamba mpaka leo ina muonekano tunaouona leo, na kwa hiyo tunajua licha ya kushika dola kama chama, yani chama kufika sehemu kuongoza nchi, lakini tunaona mambo mengi ambayo katika mustakabali wa kisiasa Rais John Pombe Magufuli akiwa na wasaidizi wake huku chini wamefanikiwa kwa mustakabali huo wa kisiasa pia. Kwa ninaweza kusema hivyo, ndugu mtangazaji.
Naam, labda kwa kumalizia, neno lako la faraja kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu, lakini kuna wengine utakuta labda hawana uwezo wa kutazama, wanasikiliza. Labda una nini neno lako la faraja?
Neno la faraja ni kwamba tuna labda ni watake Watanzania kwanza kwamba kipindi hiki ni kipindi cha majonzi, lakini ni kipindi cha kuziishi falsafa za rais ili kuweza kupata maendeleo binafsi kama wananchi, lakini ili kupata maendeleo ya nchi kama nchi. Kama alijipambanua kama kiongozi ambaye ni shupavu, na sisi tukafanya kazi. Manake wakati fulani alisema chapa kazi ndio kazi, ndio neno lake lilikuwa kubwa zaidi, kwamba wananchi tuchape kazi. Kwa nini? Kwa sababu asiyefanya kazi na asile. Na kwa hiyo alitupa nguvu kubwa kuona kwamba Watanzania tunatakiwa kufanya kazi ili tuweze kujiletea maendeleo. Kwa hiyo kabla sijasema juu ya faraja, niseme tu kwamba wito wa Rais John Pombe Magufuli enzi za uhai wake alitamani kuona Watanzania wote wanajishughulisha, na hivyo ndivyo tunaitwa kufanya. Kwa hiyo licha ya kwamba tunaendelea kuwa katika majonzi, lakini tukumbuke kwamba hicho ndio urithi mkubwa tuliopewa na baba yetu kabla hajaondoka. Lakini nirudie tena kusema kwamba sasa nina wapa pole sana Watanzania wote ambao tumefikwa na jambo hili kubwa, msiba huu mkubwa ambao ninajua ni kidonda ambacho kupona kitapona polepole, lakini sisi wote ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye alituleta duniani na Mungu anatuondoa kwa wakati wake. Kwa hiyo tunaweza kusema yeye kamaliza mwendo. Sisi tumebaki kwa ajili ya kuendelea na maisha haya. Kwa hiyo labda ni watake tuwe watulivu, lakini tuendelee kujua kwamba tuko hapa duniani kwa kitambo tu, na huko wakati ambao tutaondoka pia, lakini tunapokuwa katika maisha haya tumtangulize Mungu, na hili lilikuwa neno lake pia kubwa sana, na mimi nimejifunza kwenye hilo sana kwamba tumtangulize Mungu kwenye kila kitu. Kwa hiyo hata katika majonzi haya tujue Mungu ndiye faraja yetu kubwa sana kwa Watanzania wote. Lakini nikienda hasa kwa Mama Janet, Mama Magufuli ambaye amebaki mama mjane sasa, lakini ajue kwamba yuko Mungu ambaye ni Mungu wa wajane, ni mume wa wajane, na kwamba yeye hatamwacha hata siku moja, atakuwa naye. Yeye aendelee kumwamini Mungu, lakini yeye ndiye faraja ya kweli. Sisi tunaweza kutoa faraja maneno mengi, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua toka amemuumba, alipomuumba rais wetu, lakini hadi anamtoa. Kwa hiyo yeye ataendelea kuwa faraja kwake sana, lakini kwa Watanzania wote, kwa ndugu na jamaa. Lakini najua msiba huu umekwenda hadi nje ya nchi. Manake nilikuwa nasikiliza juu ya ndugu zetu wa Kenya pia wana siku kama 7 za majonzi kwa ajili ya rais wetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni msiba wa taifa kweli, lakini unakwenda zaidi. Inawezekana East Africa, inawezekana Afrika kwa ujumla, lakini inaweza kuwa dunia kwa ujumla, kwa sababu kuwa rais manake ni kitu kikubwa sana. Na kwa hiyo ni wape pole, lakini ni wape pia tumaini kwamba Mungu mwenyewe aendelee kuwa faraja yetu, aendelee kuwa faraja ya familia ya Magufuli na mama, lakini aendelee kuwa faraja kwa ajili ya serikali. Ninajua kwa sasa kutakuwa na michakato mingi, kutakuwa na vikao vingi, lakini Mungu awapitishe sawasawa, na kwa hiyo awe faraja yao pia katika kipindi hiki kigumu.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mwanasheria kutoka Lugua and Company Advocates ambaye anafahamika kwa jina la Victor Lugua. Ulikuwa nami mtangazaji wako Almanus Mwasenga ambaye nimekuletea matangazo haya mbashara moja kwa moja kutoka hapa ofisini kwake, lakini tu nikwambie kwamba usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali zinazoendelea hapa. Ikiwa Watanzania tuna masikitiko makubwa, tuna majonzi makubwa kuhusiana na kumpoteza aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kazi ya Bwana haina makosa, jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.